Tunenkera cibitari ira nene agiaka research center amikaira mbeca tuipeane kwa rais yetu. Public participation inasema tupeane hospitali yetu kwa national ndogo. Ikura tukuringa cia public participation. Wale wanakubaliana na hiyo maoni, baba yetu achukue hiyo hospitali, wainue mikono juu. Mwananchi amesema, rais wetu. Jambo la tatu na la mwisho, rais wetu, ni kwamba university rais ameongea kuihusu na amesema hiyo mambo imekamilika. Hata tuko na watoto wameletwa na KUCCPS ambayo ni parastato ya serikali, kwa hivyo hiyo kazi iko njiani. Jambo la tatu nikimalizia, kuna stadium inaitwa Maua Stadium. Maua Stadium, Your Excellency, serikali yako inaendelea kuboresha talanta za vijana hapa Kenya, na tunajua hiyo juhudi unazitia Kenya yote na pia hapa Meru, especially Igembe region, kuna hiyo stadium inaitwa Maua Stadium. Instead ya vijana wetu wakuze talanta zao, ni maji iko kwa hiyo stadium. Tunajua stadium hii ni ya county, Your Excellency. Hatusemi kila shinda yote ni ya rais, eti kila shinda kubwa tunampelekea rais. Hapana, ingine ni yetu, lakini kiwango yetu ni kidogo. Tunaomba, mimi kama gavana nitaweka pesa kidogo ya kutengeneza hiyo stadium yetu, na wewe kwa sababu mfuko yako ni mzito utuongeze kitu hapo ndio tutengeneze hiyo stadium. Nikimalizia kabisa, nipeane hiki kipasa sauti kwa rais wetu, ni kwamba tunashukuru ulitusaidia tukawa kwa map ya Kenya kwa sababu ya kutuchukulia deputy president anaitwa Kithure Kindiki, kijana wetu kutoka hapa Meru, jirani hapa. Nikimalizia kwa broad based government, sisi tunajua ni sehemu ya hiyo serikali yetu. Kuna manjamaa wetu hapa Meru, wazee ambao tunaheshimu sana. Wazee pia ni Wajuri Ncheke. Mmoja anaitwa Honorable Peter Munya Gatirao, mwingine anaitwa rafiki yako Franklin Mithika Linturi. Kwa hiyo broad based government ile ambayo umeingiza marafiki zetu viongozi wote wa Kenya, Mithika Linturi na Peter Munya Gatirao waingie hapo, waingie hapo, waingie hapo. Asante Your Excellency, na Mungu akubariki sana. Pigia rais wetu makofi mazuri.
Asante sana. Mimi nimeona kweli, nimekubali sasa muko na governor. Nimekubali. Huyu muungwana ni governor. Si ndio? Na kwa sababu ameongea vizuri, na mimi nataka nimwambie tu mambo mawili.